Nilikushamtaja Mheshimiwa Selemani Saidi Bungara, lakini yupo au ametoka?
Mheshimiwa Spika, nipo.
Lakini huyu atachafua hali ya hewa. Ngoja tuendelee na mwingine.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Bungara, endelea bwana.
Mheshimiwa Spika, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ametuletea mafuriko katika wilaya ya Kilwa na familia au kaya 4,000 hazina mahali pa kulala, kaya 4,000 hawana chakula, kaya 4,000. Allahu Akbar. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na nawapa pole waanga wote wa mafuriko wa mkoa wa Lindi, na ninaomba Wasamaria wema wote wa Tanzania pamoja, Mheshimiwa Spika, na bunge lako tukufu, mtusaidie katika mchango na kuombeni wabunge wote tuwasaidie wananchi waliopata mafuriko. Tunaomba sana Mheshimiwa Spika, ili liangalie sana, hali sio mzuri. Mimi nimekwenda Kilwa, nimekaa siku 4, lakini wananchi hali sio mzuri. Naomba wabunge, naomba Spika, tufanye mchango tuwasaidie watu hao. Hata ukisema lakini tulipata mafuriko, tulipata mtetemeko wa ardhi, tulichanga. Tulipata tetemeko la ardhi Bukoba, tulichanga wabunge. Sasa wewe unayesema kwa kuwa tumepata mafuriko sisi watu wa Kilwa, sawa. Lakini nchi yetu kwa mujibu wa katiba inasema kwa kuwa sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeamua rasmi na kwa dhati kujenga katika nchi yetu jamii inayozingatia misingi ya uhuru, haki, udugu na amani. Kama kweli nchi yetu tumejenga misingi ya udugu na watu wa Kilwa wamepata mafuriko, watu wa Lindi wamepata mafuriko, wewe unasema basi ile misingi ambayo tumejiwekea kwa mujibu wa katiba, na sisi tumeapa kwa mujibu wa katiba, tumeshika Biblia, tumeshika msahafu, wewe unasema basi inshallah. Lakini mimi nasema tena, Mheshimiwa Spika, angalia sana, hali si mzuri Kilwa.
Mheshimiwa, si utoe hoja basi uone wangapi wanakuunga mkono.
Nachangia, nitatoa hoja baadaye. Mheshimiwa, kwa kuwa misingi hiyo ya uhuru, haki, udugu na amani itatekelezwa katika jamii yenye demokrasia ambayo serikali yake husimamiwa na bunge lenye wajumbe waliochaguliwa wananchi, pia yenye mahakama huru zinazoeleza wajibu wa kutoa haki bila woga wala upendeleo wowote, hivyo kuhakikisha kwamba haki zote za binadamu zinadumishwa, kulindwa kwa wajibu wa mtu anatekelezwa kwa uaminifu. Kwa hiyo basi, katiba hii imetungwa na Bunge Maalum la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya wananchi, kwa niaba ya wananchi. Unajua nchi yetu sasa hivi, Mheshimiwa Spika, sisi tumeapa. Mimi sikuapa kuilinda katiba ya CUF, sikuapa hivyo. Na wala sikuapa, na wala mtu wa CCM hajaapa kuilinda katiba ya CCM, hatukuapa hivyo. Sisi tumeapa kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ndani ya mjadala yetu hii sasa hivi hapa iko uchama tu, sisi CCM itashinda, nyote ndani mtakuwa CCM, CUF mtashindwa. Huko Zanzibar hamna CUF hata mmoja, hamna Chadema hata mmoja, huko CCM watupu. Kinachofanyika kitu gani? Kinachofanyika kitu gani? Haya, mwakani muwe nyinyi nyote CCM bunge lenu, mtashinda, tutashinda, muwe nyote.
Sisi watupu, sisi wengine tusiwepo ndani. Jambo lenu mtasimamia katiba tu, wala msimamii CCM. Tena mtapata tabu sana kwa sokola, mtakuwa hakuna ndani, mtasokolana wenyewe kwa wenyewe. Baada ya kushambulia sisi, mtashambuliana wenyewe kwa wenyewe. Naomba sana, naomba sana tuache mambo ya uchama. CCM imeundwa, imeanza kuundwa Tanzania afu ndo CCM imeanza kuundwa Tanzania afu ndo CUF. Naomba sana, naomba sana Mheshimiwa Spika, tuache mambo ya uchama, tuache mambo ya uchama. Wangapi walikuwepo mwako wapi sasa? Wangapi? Hata mtu unakuja ndani humo BWEGE utakuwa sio mbunge. Kwani mwanzo ulikuwa mbunge? Hata kama ulikuwa mbunge nani? Tunaomba usalama wa nchi yetu, amani ya nchi yetu. Na amani haipatikani bila haki. Amani haipatikani bila haki. Leo tunaongea hapa, tunasema hapa, serikali inajifanya masikini, hawasikii. Ndio maana watu wanaenda kusema Marekani huko. Nyinyi hamsikii hapa. Na mtu akipambana pambana kwa njia yote vile, ndani ya nchi na nje ya nchi. Akienda mtu nje ya nchi, oh, msaliti. Usaliti gani? Wakati nyinyi hamsikii hapa. Mimi nikwambia ni Waislamu kwa wamepigwa risasi, wameuliwa. Serikali iko kimya. Msaliti nani? Tukikwambieni msikii. Mnaangalia nani kasema, mwangalie nini kasema. Tunaitaka serikali.
Mheshimiwa Bungara,
Tunaitaka serikali ijue nini inasema.
Mheshimiwa Bungara, nitakukumbusha tu neno moja.
Inshallah. Inshallah. Nikae.
Hapana usikae.
Haya.
Kwa suti uliyopiga leo blue bahari, inataka leo upige taratibu taratibu, maana yani leo uko Endelea mheshimiwa, uko vizuri leo.
Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika. Leo tunasimama hapa, mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio mbunge wa CCM wewe, wewe mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi yako kuisimamia serikali, sio kila kitu serikali ikisema baya ndio, zuri ndio. Why? Wabunge mmekuwa sasa hivi kama mbumbumbu. Umeshiba? Una njaa? Why? Unachokisimamia ukijui.
Jamani, wabunge wote wa CCM mmepigwa ganzi. Hakuna hata taarifa.
Taarifa ipo, taarifa. Mheshimiwa, taarifa ipo.
Mheshimiwa Spika, unanichanganya bwana.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Bungara, unapewa taarifa bwana, tafadhali.
Kanipa nani taarifa? Haya.
Nimekuona mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, naomba nipe taarifa kaka yangu kwamba kwanza nimesimama kwa mujibu wa kanuni ya 68(8) ambayo inaniongoza niweze kutoa taarifa. Naomba nipe taarifa kwamba wabunge wa CCM kwa wingi wao wamekuwa wakitoa ushauri ndani ya bunge hili, ndani ya kamati za kudumu za bunge, na wamekuwa pia wakitoa ushauri kwa mabadiliko mbalimbali ya sheria kwa kuleta schedule of amendment ambazo zimekuwa zikichanganywa humu ndani. Kwa hiyo naomba nipe taarifa kwamba tuko vizuri na tuko imara na tunafahamu kazi vizuri.
Mheshimiwa BWEGE, pokea taarifa hiyo afu endelea.
Mheshimiwa Spika, nimemuelewa sana. Lakini nataka nimuulize swali moja afu ukatoe ushauri. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi vyama vya siasa ni nchi ya kidemokrasia ya vyama vingi vya siasa. Sasa katoa ushauri sasa kuzuia mikutano ya siasa, kuzuia bunge live, Nataka toa ushauri kwamba ndio sheria na katiba inasema katika ukurasa wa 9 kwamba katika ibara ya 9 kwamba sheria za nchi zilindwe na zitekelezwe. Sasa kwa kuwa wewe unasimamia sheria za nchi na zilindwe na tekeleze, sheria ya vyama vingi vya mfumo wa vyama vingi vinavyosema kwamba mikutano ya hadhara na maandamano ni haki, wewe unaikamatia kaishauri serikali yako. Sheria inasema lazima isimamiwe na itekelezwe. Sasa kwa kuwa wewe unajua kushauri sana na kuisimamia sana serikali, sisi vyama vingi tunaambiwa mikutano ya hadhara hakuna, wabunge tunaziwiwa, wewe unasemaje kuhusu hilo? Mheshimiwa Spika, nimemjibu taarifa yake, kaishauri vizuri serikali waifuate serikali, wafuatie katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mimi nakuombeni sana, mimi nakusifieni kidogo kuhusu mambo ya umeme. Kwa umeme alhamdulillah. Kwa umeme mnatufikisha mahali pazuri. Na kama mtaendelea hivi kuhusu umeme, mkafanya spidi katika maji, mkawalipa wakandarasi wa umeme hela zao vizuri, mkalipa wakulima korosho hela zao wote, mkaongeza mishahara kwa wafanyakazi, mkawa kesi za kubamikia hakuna, ikawa maandamano yapo na ipo, CCM inashinda. Na mashehe wale waliokuwa ndani kwa miaka 8 mkawaachia. CCM dole. Lakini kama sifanyie umeme, mashehe hawatoki, mishahara hamuongezi, wakulima hamwarudishi. Isabini kuumia tu 2020.
Mheshimiwa Bungara, sijui hivi nyinyi makatibu mbona muangalie muda?
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, ninaomba wabunge wote mtuchangie watu wa Kilwa. Natoa hoja waheshimiwa, natoa hoja waheshimiwa, mniunge mkono.
Haijaungwa mkono hoja bado. Jamani, mheshimiwa ametoa hoja, mnasemaje?
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani.